Ndio.
Tupo na Primitiva Raphael. Hili jina kwanza umesha kulisikia?
Primitiva ndo nalisikia hapa Zura.
Primitiva Raphael.
Ndo nalisikia hapa.
Ndo kwa mara kwanza unalisikia?
Rafael nalijua, ila ili Primitiva ndo imekuwa shida.
Ila hili Primitiva ndo kwa mara ya kwanza. Huyu ni CEO wa Ajuna Kitchen Solution
Ajuna.
in Ajuna Car Hire. Tupo naye hapa. Kitchen Solution na Car Hire.
Kaa haya.
Lakini yeye mwenyewe yote haya ataelezea kwa sababu sisi sio waelezeaji kivile wakisema tunayajua kiundani, kwa sababu yupo hapa.
Na si tunaye.
Karibu sana Ajuna.
Asante.
Hilo Primitiva hilo hapana, utaitiwa huko huko. Sisi tunasema karibu sana Ajuna.
Amna alifanyia mazoezi Zura.
Asante sana.
Mwanafamilia ambaye anakusikiliza muda huu hapa, anatusikiliza kupitia 103.3, lakini pia ambao wanatusikiliza online kwa uzuri kabisa ulimwenguni kote sisi tunasikika, na ambao baadaye watakuja kukutizama hapo kwenye mitandao ya kijamii. Wataka kujua Primitiva Raphael ni nani, na kwa nini ikaja Ajuna Kitchen Solution and Ajuna Car Hire. Karibu.
Asante. Ajuna Primitiva ni mama wa watoto wanne.
Hongera sana.
Ndio, mke wa mume mmoja.
Mm-hmm.
Na Ajuna imekuja ni jina la mtoto wangu wa kwanza. Kwa sababu ni Wahaya, kuna ile inaitwa Mukajuna.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikakata huku nikaacha Ajuna.
Mm. Okay.
Ndio.
Mm. Na yani wa kwanza ndo ukamchagua, hao wengine wanajisikiaje? Unajua eh? Kuna ile wanasema kwa sababu ndo yule wa kwanza bado yupo, lakini kuna wengine wamekuja vipi?
Yes, ni kitu ambacho bado tunakiweka kwenye plani.
Mm.
Naamini na wao watapata share yao ya jina lingine la biashara, Mungu akijalia.
Mm. Inshallah.
Yes.
Mm. Sawa. Kwa nini kaja Ajuna Solution? Kwamba tukija pale ndo matatizo yetu yote tunayasolve hapo, ama iko vipi? Mm.
Yes, yani hilo jina niliwaza kwanza, napenda vitu vizuri.
Mm. Mhm.
Yani napenda vitu vizuri, vitu vya ndani, vyombo, yani na huwa nawaambia watu kwamba wauza vyombo ni wengi, lakini sio kila mtu yuko kama Ajuna.
Mhm. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Napenda ile uniqueness.
Mm.
Yani utofauti, kwa sababu kwamba wewe Zuhura ufunge safari kutoka mjini uje Meliwa, lakini umeacha maduka mjini.
Mm. Mm. Yes.
Ndio hicho ninachokitafuta, kwamba kuna suluhisho la jikoni kwako, kuna suluhisho la nyumbani kwako.
Okay. Mm.
Mwanzo nilianza vyombo tu, lakini baadaye nikaona kwamba wigo unakuwa, watu wanakuja, tunahitaji mapazia, tunahitaji deko, tunahitaji miti.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nikaona kwa nini situmie hii fursa kwa ajili ya kuongezeka nje ya vyombo, nikapendezesha na nyumba za watu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nawashonea watu mapazia hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu, yani na suluhisho la nyumbani kwako kwa ujumla.
Aha.
Ndio.
Kwa hivyo ni kitu ambacho pia ulikuwa unakipenda kama mwenyewe ulivyosema tangu zamani.
Yes, ni kitu nakipenda sana sana sana. Yes.
Kwa hiyo moja kwa moja tu ulianza kwenye biashara hiyo ama ulianza na kingine ndio ukaja huko?
Kipindi nasoma chuo nilikuwa ni mtu ile natoka likizo nakuja na mitumba yangu Dodoma.
Mm. Mm. Mhm.
Nauza, najipatia pocket money kwa sababu kwanza nimesoma pasipo boom.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ile ikawa inaniboost.
Okay.
Baada ya kuwa nimeingia kwenye ndoa, kwa sababu nilipomaliza tu chuo nilikuwa nimeolewa.
Mm.
Sikupata kazi, ila nilikuwa naendelea kuapply huku nilikuwa natengeneza keki. Ukiangalia Instagram kuna Ajuna Cakes and Sweets ambayo na yenyewe ni yangu, ingawa kwa sasa hivi nimestop.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kutengeneza keki nimekaa, baada ya kujaliwa mtoto wa tatu nikawa nimepata kwa Caesar.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo nikaona haitonifaa tena kwa sababu ya mgongo na nini.
Yes.
Yes, kwa hiyo nikaona ni twist kwingine. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nilikuanzia nianza kwa kuuza nyumbani, baadaye nikajikongoja nikapata frame ndogo.
Mm. Mm.
Namshukuru Mungu mwaka juzi nikahamia kwenye frame ambayo ni kubwa.
Mm.
Yes.
Kwa hiyo sasa hivi Ajuna imetoka sehemu moja kwenda nyingine.
Kwa kweli ambayo ni kwa kiwango kikubwa.
Na ulivyoanza kuuzia nyumbani sasa, wateja wako ulikuwa unawapata vipi?
Ndio.
Kwa sababu huko nyumbani ulikuwa unapita door to door, jamani mimi mwenzenu nimeanzisha nani tena, tumeachana na mitumba, sasa hivi nipo kwenye vyombo, ama ndio ulikuwa huko kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kama tunavyosema kuposti kwa sana, kupigia watu simu, ilikuwaje?
Yes, kikubwa nilifanya posting.
Mm. Mm.
Nilifungua account ya Instagram, nika connect kwamba niki post Instagram inaenda na Facebook.
Mm. Mm-hmm.
Nikawa naweka contact zangu.
Mm.
Miaka hiyo kusponsor kukua sana, lakini nikawa nimepata mtu mmoja akanisponsia ili nisaidia kupata wateja wa mikoani na wa Dodoma wakaanza kunijua kwa kupitia hapo.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba kuna wateja ambao niliwapata toka mwaka 2019 still wako na Ajuna.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru Mungu sana, najivunia wateja wangu sana kwa sababu hawajaniacha pia.
Oh. Mm. Mm.
Yes.
Sasa hivi hapa kumekuwa kuna utitiri, naweza kusema hivyo, wa maduka ya vyombo Ajuna? Maanake sasa hivi mimi naweza nikatembea hapa yani kukutana maduka manne matano, hiyo sio kitu cha, yani sio kitu cha kushangaza. Unajitofautisha vipi sasa na hao wenye maduka, ama unapambana nayo vipi katika hali ya kibiashara mlivyokuwa wengi kiasi hiki? Na unafikiri kwa nini sasa hivi kila mtu anataka kuingia kwenye biashara hiyo? Kila mwanamke sasa hivi ni vyombo, mapazia, maua, vyombo, mapazia, maua, mashuka. Unafikiri kwa nini?
Kitu cha kwanza ambacho wanapenda kujiambia, huwa wanapenda kujiambia mimi sio kama wao.
Mm-hmm.
Yaani mimi ni Ajuna.
Mm.
Kwa hiyo katika wateja wangu huwa na ile kwanza, yani kwenye business ili urise, kitu cha kwanza heshimu wateja wako. Yani ule ndo bosi wako.
Yes.
Mteja atakuja na swings zake, lakini inaenda naye taratibu, muelekeze.
Mm-hmm. Mm.
Kapeleka kitu karudi kimeharibika, muelekeze. Unajua unapokuwa mkali, mteja pia akawa mkali, mnaharibu ile relationship.
Mm. Mm.
Na hakuna kitu kizuri kwenye biashara kama kutengeneza mahusiano. Mimi nawaambia watu, siuzi bidhaa kwanza, ninauza mahusiano yangu na mteja.
Mm. Okay.
Yaani nataka nitengeneze ile ambayo Zuhura ukitoka ofisini kwako utaambia yupo mtu anaitwa Ajuna.
Mm. Mm. Mm.
Umenielewa?
Mm-hmm.
Kwa hiyo ndio hicho wanakitengeneza.
Mm.
Kwa hiyo kwa wafanyabiashara wakati mwingine ni kitu tunakosa.
Mm.
Yaani wewe unapiga faida zako, una base kwenye profit.
Mm.
Lakini business sio profit peke yake.
Mm.
Business ni mahusiano.
Mm-hmm.
Je, unahusianaje na wateja wako?
Okay.
Unahusianaje na watu ambao unakutana nao hata kama sikujui?
Mm.
Lakini je, una ile polite language au ile ya kumshawishi mteja kwamba mpaka akuulize hivi unafanya wapi kazi? Umeona?
Mm.
Ile ukiniuliza unafanya wapi kazi, mimi nitasema nauza vyombo.
Mm.
Napatikana Meliwa. Kesho atakuja na atabeba ofisi yake, watakuja pale.
Ndio.
Hata kama asiponunua, lakini kuna ile ya kumtia mtu moyo kwamba amna hujanunua ila utakuja tena.
Mm.
Kwa hiyo biashara sasa hivi ya ushindani haitaki wewe ujiweke kwamba mimi ni profit oriented.
Mm.
Lazima ujiweke kwamba mimi natafuta mahusiano mazuri na wateja wangu ili kesho wewe utonunua leo, lakini kesho kuna ndugu yako atataka chupa ya chai.
Ndio.
Utamwambia yupo ndugu yangu yuko Meliwa.
Kabisa.
Umeona? Kwa hiyo mimi hicho niseme namshukuru Mungu sana kwa sababu biashara yangu unaweza nikawa sitangazi sana, lakini biashara yangu wateja ndio wanaoleta wateja wengine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa hilo namshukuru Mungu.
Mm-hmm.
Kukaa miaka 5 kwenye business sio mchezo.
Mm.
Na ukiona kwamba hudrop unainuka ni neema ya Mungu.
Kabisa.
Pili ni ile wateja wanakutaja vizuri mbele za watu.
Kabisa.
Na hiyo ndo utajiri mkubwa. Yaani unaweza usiwe na utajiri wa pesa, lakini utajiri wa watu ndo business yenyewe.
Mm.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwa kiwango hicho.
Mm. Mm. Yeah, hongera sana.
Yes. Asante.
Ulisema hapa watu unawashona mapazia, unashona mwenyewe ama inakuwa?
Hapana, nina fundi. Kwa hiyo tunapima, alafu fundi anashona, basi tunaenda kuweka.
Mtu anachagua ile rangi ambayo anaitaka yeye ama kitu ambacho anakitaka yeye.
Ndio. Yes, na material. Ndio.
Aha.
Kwa hiyo ina maana kuna unayoshona unaweka na unayoshona mtu akitaka.
Yes, dukani kuna display na mengine hapo. Kuna mwingine anakuja anataka seti moja. Kwa hiyo ata choose ile, lakini unataka madirisha ya nyumba nzima, tutaenda tutapima urefu na upana kwa sababu madirisha yanatofautiana.
Mm. Mm. Ndio.
Yes, kwa hiyo tutapima, nitamwambia unataka la kuburuza mpaka chini au ile la kati, sawa.
Mm.
Alafu tutalipana, basi tunamfanyia kazi yake kwa uzuri kabisa.
Mm. Okay.
Ndio.
Hivi na vyombo na vyenyewe huwa vinaenda kwa fashion, kwamba kama ambavyo muuza nguo anasema kwamba nimeleta mzigo huu, hii fashion imeisha, sasa inabidi tu niweke ile punguzo, ni nguo hizi ziishe, nilete mzigo mwingine, na vyombo hivyo hivyo. Sababu kama masufuria sawa, sasa hivi tunaona labda yamebadilika yale ya mifuniko ya vioo na nini.
Yeah, najua.
Huwa inakuwa hivyo na kwenye vyombo.
Inakuwa hivyo.
Eh.
Yaani usipocheza vizuri na targeti zako, kuna chombo utakaa nacho miaka 3.
Mm. Mm.
Lakini kwa unapokuwa unachagua vyombo, kuwa na ile eye catching product.
Mm.
Yaani kwamba mtu akifika anajizuia kutokununua.
Mm.
Hiyo ndo, yani nasema hiyo ndo principle yangu kubwa. Mimi huwa sinunui vyombo imradi nimenunua.
Mm. Ah.
Kwa hiyo yani huwa niko very selective, yani kwamba najua hiki kitu ndio nakipenda mimi, lakini vipi wateja wangu?
Mm. Mm.
Nimekwisha kuwasoma kwamba wateja wangu wanatafuta ile ambacho hajakipata mjini, akipate Ajuna.
Mm.
Kwa hiyo mimi najifanya yani na nikidisplay kitu, yani najitahidi kwamba wewe Azula ukikiona hautajizuia kukinunua.
Mm. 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 Lazima uondoke nacho.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo na ukinunua vitu vya kawaida na kweli vitakaa. Na vikikaa ndo ile unaona tunajikuta February ile Pasaka tunasema jamani tuna sale cha 10,000 unakiuza 7,000.
Mm. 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 Ah, kwa hiyo nyie watu wa vyombo msimu wenu huwa mwezi wa Pasaka.
Ndo wakuna Ah.
Vyombo ni kila muda, lakini kuna kitu kitakaa sana.
Na okay.
Sasa ili uweze kukamata wale watu ambao wanahitaji vyombo vya kawaida, unajifanya tu umeweka punguzo, lakini kumbe kimekaa sana dukani.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Umeona? Na unataka ulete kitu.
Kwa lile punguzo nyie sio kwamba tamanio lenu, ni kwamba mnatuigizia.
Mm. Mm.
Tuseme hivyo, si ndio?
Yaani kikubwa, kwa sababu mimi naamini wewe unapoleta kitu dukani unakuwa ushapiga tuseme nini faida yako.
Mm. Mm.
Unadhani ni rahisi wewe kuanza kupunguza ile bei? Sio rahisi.
Mm.
Kwa hiyo lazima unaangalia, hii kimekaa miezi 6 sijakiuza, kwa nini nisikipunguze ili nikileta kitu kingine kizuri ambacho kitaweza kuvutia wateja.
Mm.
Na vyombo huwa vinabadilika kwa muda gani? Yaani kwamba kila siku fasheni zinatoka au kila baada ya miezi 6 ndio huwa inatoka na nini?
Kwa miaka ya nyuma vyombo unajua ulikuwa unaweza ukanunua na ukakaa navyo, lakini sasa hivi ruti za China zimekuwa nyingi eti.
Mm. Yes. Mm.
Yaani leo mtu anashusha container liko hivi, kesho anashusha mwingine liko hivi.
Mm. Ndio.
Huyu bei umenunua kwa huyu bei iko kubwa, kesho anashusha mwingine bei iko chini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima mwenyewe ucheze na wateja wako. Umeona?
Mm.
Na fashion zinaisha. Kama kipindi cha nyuma tulikuwa tuna sahani nyingi nyeupe.
Ndio. Mm. Mm.
Sasa hivi unaona tuko kwenye ulimwengu wa gold. Umeona?
Ndio nilikuwa nataka niulize. Nimeona mpaka nyeusi bwana.
Mpaka nyeusi zipo?
Mpaka sahani nyeusi, bakuli nyeusi, kikombe cheusi. Unacheka kaniki, ndio hivyo anza kutafuta.
Unajua ubaya wake, mimi na tafakari kaingia nzi sasa. Na ile rangi nyeusi.
Kwenye weusi au tamuona bwana, anaonekana.
Unamuona? Kweli?
Unamuona?
Okay.
Kuna mtu mwingine labda mimi nafikiri labda wanakuwa wanaenda viwandani, mimi nataka sahani nyekundu.
Unaweka oda.
Anaekea hivyo, lakini vyeusi vipo, si ndivyo Ajuna?
Vyeusi vipo sana.
Vipo.
Kwa sasa hivi tumetoka kwenye weupe sana, tupo kwenye gold na nyeusi.
Na nyeusi. Yaani rangi zipo nyingi.
Mm.
Kama unajua kama kipindi cha nyuma kulikuwa kuna zile sahani zilikuwa kama za mtumba.
Mm. Mm. Mm.
Ukiangalia ule uso wake kama una vipele vipele.
Yes.
Sasa hivi watu wanazipenda. Unajua mtu sasa hivi hatamani kununua sahani iko plain, eh?
Mm.
Anatamani yani ile uniqueness.
Kuwe na mbwembwe.
Mm.
Yes. Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani soko la vyombo linabadilika kila kukicha.
Mm.
Na watu wanavumbuka. Yaani unajua zamani ilikuwa ni sahani zako 12 maisha yanaenda.
Basi.
Leo Zuhura ukiambiwa una wageni nyumbani, akili itakucheza.
Sana.
Utazunguka mjini, uanze vijiko, uanze mabakuli, uanze nini. Kwa hiyo nashukuru kwamba hata wamama sasa hivi hatutaki kubaki nyuma nyumbani.
Mm. Sana.
Yaani upendeze wewe barabarani, ila na meza yako ipendeze.
Na nyumbani pia ipendeze. Okay.
Ndio.
Sawa bwana. Kuna mtu hapa ametuma message, Gift Sepetu kutoka Mipango, anasema jamani Dazura, nilishawahi kwenda dukani kwake. Ni mkarimu mno sana, Mungu azidi kumuinua Ajuna. Anasema alishawahi kuja dukani kwako huyu.
Nashukuru sana nani anaitwa nani?
Sema kwenye kuwakumbuka
Gift,
Gift Sepetu.
wateja sasa.
asante sana.
Ndio kipengele kingine hicho.
Ndio hapo sasa.
Yeah.
Lakini yeye mteja, unajua mteja atakukumbuka, ila sasa huwezi kumkumbuka mmoja mmoja.
Yaani mteja si kama mwalimu na
Kweli.
Hiyo sio rahisi.
mwanafunzi. Wewe
Sio rahisi.
Yes.
mpaka leo Mwamboki unamjua. Lakini yeye sasa kukumbuka kwamba kulikuwa na Zuhura Mwinyi shida.
Sio rahisi, ni ngumu sana.
Ndio shida. Ndio.
Ajuna, umesema kwamba huwa unafanya pia huwa mtu ambaye anahitaji mzigo hata kama yuko Bukoba unamwagizia.
Ndio.
Vipi sasa? Unajua vile vyombo vinakuwa vya udongo mara nyingi. Vipi huwa sasa vikifika mara kidogo mambo yamekuwa sio mambo, huwa inakuwaje?
Kwanza kitu kikubwa napenda kumridhisha mteja.
Mm.
Yaani napenda sana kumridhisha mteja. Kwa hiyo mimi ukikuta nafunga mzigo Zuhura, utasema huyu dada jamani, ninajaza maboksi mle.
Mm. Mm.
Yaani simpi nafasi, najua ni mabasi.
Mhm.
Mabasi ya aulipi ujue akishavunja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo najitahidi kwamba nisiweke ile nafasi ya mteja kufika chombo chake hakipo. Wewe umejibana, umetuma ile pesa, umeniamini.
Mm.
Kwa hiyo na mimi nataka mzigo unapofika, ule uaminifu wako kwangu usiondoke.
Mhm.
Huwa nafunga, yani najitahidi nafunga. Na in case imefika chombo kimevunjika, sipendi kuhesabu faida sana.
Mm. Mm.
Namwambia mteja nakutumia mzigo wako.
Mm.
Kwa sababu najua leo nitapata ile 5,000, lakini kesho Zuhura ofisini kwako utawaambia yupo Ajuna.
Mm. Mm.
Na hiyo ndio ilionisababisha mimi nipate watu wengi sana mikoani.
Mm.
Na naweza kusema nauza sana mikoani kuliko hata Dodoma.
Kweli eh?
Yes.
Sasa hongera.
Asante.
Kwa hiyo hauna ile mambo mengi.
Na imeshatokea mara ngapi hivyo kesi kama hizo?
Yaani sio mara, kuna wa kwanza ulipotea kabisa.
Mhm.
No, haukumfikia mteja.
Au kumfikia mteja.
I say.
Mtu kashuka nao, nilituma basi moja la kutoka hapa kwenda Dar es Salaam.
Mm.
Mteja akaenda kupokea mzigo hamna.
Mm.
400,000.
Kwa hiyo mtu mpaka leo anatumia 400,000 ya mtu kudai, si watu wagumu wenyewe, eh?
Tena nazua na Iringa. Mtoto akivunja atakula makonde na sio ya kwake.
Na sio ya kwako kweli.
Basi kwa Nikajitahidi, nikamwambia mteja nivumilie na kukusanyia mzigo wako. Nikakusanya mwingine nikamtumia.
I see.
Mpaka leo ilikuwa 2020, mpaka leo ni mteja wangu mzuri.
I see.
Mwingine Mwanza naye kafika vimevunjika, nikamwambia nitalipa. Nikalipa, ni Daktari Bugando pale. Naweza nikakwambia karibia marafiki zake wote ni wateja wangu sasa hivi. Kwa hiyo wakati mwingine tujifunze kutohesabu sana hasara au faida, lakini yale mahusiano ndiyo biashara yako.
Yote hayo hapo ukiangalia, tukianza kuhesabu majukumu, mama, mke, Ajuna Kitchen Solution, una vitu vinne vyote hivyo, wewe ndio mkurugenzi.
Vinamhitaji yeye.
Namshukuru Mungu. Mimi ninachojua kikubwa niwe kujiwekea mipaka, nataka nifanyeje? Yaani muda fulani niwe wapi, muda fulani niwe wapi. Na hayo yote unayaweza. Kwa sababu najua kwamba asubuhi nitafanya kwa ajili ya familia yangu, nitatoka nitaingia ofisini.
Okay.
Nitatoka jioni, kabla ya muda wa jioni nitarudi kwa ajili ya kufanyaje, kuangalia familia pia. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakinipi shida. Ingawa mwanzo ukiwa unaanza, yani inakupa moto.
Okay.
Unafanyaje, nafanyaje, lakini kadri unavyozidi kusogea, unazidi kupata pia na ile knowledge kwamba nifanyeje, kumbe watoto wananihitaji, mume ananihitaji, biashara zinanihitaji. Kwa hiyo kwa msaada wa Mungu unaweza. Na mimi haijawa ngumu kwangu.
Okay.
Yes.
Kwa nini ukaamua kwenda kwenye swala la ukodishaji wa magari? Alafu unajua kwa mwanamke vitu kama hivi kidogo wanasemaga mambo ya magari magari, makazi makazi ya kidogo wanaume ndio wanakuwa wana nani sana. Ilikuwaje naye?
Kuna muda tulikuwa tunaona watu wanahitaji, yani labda mtu ana sherehe anahitaji Alphard. Labda mtu ofisi imekuja, labda wanahitaji ofisini, wanahitaji Alphard. Nikasema, kwani tusichukulie na mume wangu? Sasa kwani tusifanye hii kama fursa mojawapo?
Okay.
Kwa hiyo tukasema wacha tutafute hizo magari tuweke. Kuna wengine wanataka site visiting, wanataka Prado. Kwa hiyo tukaona kwamba tunaweza tukatumia hii fursa kwa ajili ya kufanyaje? Kupata na inaingiza. Kwa hiyo walau unakuwa unapunguza hata zile hekaheka za ada na nini.
Okay.
Yes.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu watu hapo. Kwa hiyo mtu unataka tu hata nani hapo, ukitaka siku moja unatoka out na familia, unanicheki Ajuna ise, na bei zetu ni nafuu kabisa. Sababu kwa siku nzima tukikupa dereva 120,000 na tunakuwekea mafuta.
Ah.
Yes, Alphard.
Haya, mubaba ushindwe.
Wewe mubaba unaenda kuosha sura kwa mchumba.
Ushindwe kwenda kwa Mama G, unaingia pale na nani?
Ko nyie mimi madili ya biashara mjayaona. Kwa hiyo Ajuna wewe umeenda kwenye mchumba tu. Kwa mimi biashara sina jamani. Kukaa na mabosi wenzangu tuzungumze masuala ya biashara.
Haya, ukikaa na bosi wako pia tunakukaribisha Ajuna.
Kwa hiyo pale hiyo 120,000 mwa babasi anakuwa anaendesha mwenyewe.
Amenifanyia vibaya sana.
Akitaka kuendesha mwenyewe.
Akitaka kuendesha mwenyewe sawa. Yes, najua nitampata wapi, lakini wale wengine ambao hatujui wanapatikana wapi, lazima aende na dereva wangu.
Akitaka kuendesha mwenyewe sawa. Ah, ndio lazima mumpe dereva. Huyu baba mwacheni tu mwenyewe ili akienda kule Mama G asije akanani bure, huyu unamwacha mwenyewe peke yake.
Hapo zuko mbona umeng'ang'ania Mama G? Mimi nina vikao na mabosi.
Peke yake asiwe na mtu yoyote.
Watu wote wamepaki magari pale. Mimi naendaje na bodaboda?
Umeona sasa. Kwa hiyo ni wakati huo unapandisha viwango.
Aisee, hongera sana kwa mapambano yote.
Asante.
Hakika wewe ni mwanamke mwamba, hongera sana kwa kuweza kupambana hivyo na yote hayo ukayafikia.
Amina. Ndio. Kwanza kwa namba za simu ni 0758 21 0536. Alafu tuko Instagram. Instagram ni Ajuna_kitchen_solution_Dodoma.
Okay.
Yes, tuko TikTok pia kwa Ajuna Kitchen. Tupo Facebook kwa jina hilo hilo Ajuna Kitchen Solution. Kwa hiyo tunapatikana kwa nani zote, karibuni sana. Na pia wanaotutafuta tunapatikana Meliwa Ikamba Lodge. Yes.
Ndipo hapo mnapatikana kwa yote hayo.
Ndio.
Sawa, sisi tutakuwa wanaenda tu wanasoma bure.
Ndio.
Lakini licha ya kusoma bure kuna vitu vingine ambavyo sisi kama wazazi na walezi lazima tuvibebe sisi wenyewe, ikiwemo madaftari, uniform.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sisi tunasema nipendezeshe nisome. Lengo letu ni kuwapendezesha wanafunzi waweze kupata uniform.
Ndio. Yes.
Na uniform hizi tunawalenga wanafunzi wa shule ya msingi darasa la kwanza mpaka la 5.
Ndio.
Tutaenda wilaya tatu, tunamaanisha Dodoma mjini hapa. Kuna shule ambazo wanafunzi wapo katika mazingira magumu ama wazazi wao pia hawana uwezo.
Ndio.
Tutaenda Chamwino pamoja na Kongwa.
Nakongwa.
Ndio.
Na tarehe 24 ni kesho Ijumaa, tutaanza hapa Dodoma mjini kwenda kugawa hizo uniform.
Kesho.
Ndio.
Na uniform moja ni shilingi 15,000, na maana shati, kaptura na socks, ama shati, sketi na socks.
Ndio. Ndio.
Wewe ukiwa kama mama, ukiwa kama mlezi pia, kwanza unaiambia nini 103.3 CFM kwa hili, na pia unaweza pia ukawashika mkono watoto kadhaa na hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwanza kitu kikubwa nawapongeza, maana haya ni maono pia ni huduma.
Shukrani sana.
Asante.
Yaani unapokumbuka yule, hata maandiko yanasema ukunivika nilivyokuwa uchi.
Kabisa.
Lakini ukimpa mtoto lile vazi, wewe utaona ni kitu kidogo, lakini unamjengea confidence.
Yes.
Kuna mtu kaptula imetoboka, yani anapoteza yule confidence yake hata ya kusoma. Lakini kwa kupitia huduma hii nawapongeza sana CFM.
Asante.
Mungu awabariki.
Amina.
Na najua umejitoa sana kwa hili na kwa mengine yalopita.
Kabisa. Ndio.
Mimi kama Ajuna na Ajuna Kaa Haya na Ajuna Kitchen Solution, tunaomba tutachangia uniform za watoto 10.
Yes. Asante.
Ndio.
Shukran sana.
Shukran sana Ajuna.
Shukran sana.
Ndio.
Tunakushukuru sana. Watoto 10 huko inshallah wataenda kupendeza na watakuwa wakisema asanteni, baraka zinarudi kwenu pia.
Amen. Amen.
Yes.
Amen. Ndio.
Lipi ambalo tumelisahau ambalo Ajuna unaona kabisa hapa ni la muhimu sana? Nasema master kutoka Majengo Sokoni anasema huyo dada nimemuelewa sana jamani, ila anaongea pole pole, sauti yake ipo chini.
Anasemaje?
Lakini hongera sana kwake. Anakupa hongera sana sana sana.
Asante.
Ehe, asante sana bwana Ajuna. Master tu nikwambie bwana, hii sauti yake na yeye mwenyewe vinaendana. Kwa hiyo usitake usifikiri hapa Zuu anavyoongea hivi na hivyo hivyo. Kwa hiyo Ajuna, lipi ambayo tumelisahau tumalize nalo?
Okay. Jambo la muhimu nataka niwaambie jamani, wa mama, nyumba zipendeze. Jamani, ukiandaa chakula kama vyombo ni vizuri, mwenyewe unapata hata yani ile amsha amsha, karibuni mle.
Ndio.
Kwa hiyo sisi Ajuna tulijua kwamba wamama tunajitafuta, wamama hatuna pesa za kwenda kununua vyombo, tuna michezo.
Yes.
Ile michezo jamani, kila Jumapili 10,000 yako tu. Ndani ya mwezi mmoja na nusu mnakuwa mmemaliza watu 10, unakuja unabeba pale vyombo vyako vya 100,000, maisha yanaendelea.
Wow.
Unajua Zuhura, maisha sasa hivi kutoa 100,000 ukasema niende kununua vyombo, aisee ni upambane na roho yako.
Sio rahisi. Yes. Sana.
Lakini ukiwa na mchezo inasaidia sana.
Sana.
Kuna watu wamepata mpaka mafriji, wamepata nini. Yaani mtu anacheza mchezo kwa malengo.
Ma TV nini?
Yes, TV. Kwa hiyo jamani, karibuni sana Ajuna, tunawapenda. Na
Kuna mtu hapa tena asubuhi alikuwa ananiulizia habari ya TV. Ngoja nitazungumza naye.
sawa, karibu.
Kila Jumapili awe anatafuta 10,000 anaileta pale. Hata nchi 70 anaweza akapata
Anapata. Anaweza
Ina
pale Ajuna Kitchen
akapata.
maana kila Jumapili, si ndio?
Solution. Kila Jumapili anapeleka 10,000 pale.
Kila Jumapili.
Unaweza ukapata nchi 100 wewe tu mwenyewe ushindwe mwenyewe.
Ndio. Yes, wewe tu na malengo yako.
Sawa Ajuna, karibu sana wakati mwingine.
Ndio, asante. Asanteni sana. Asanteni sana.
Na karibu sana kwa lolote lile ambalo tutakuwa tunahitaji kushirikisha, basi usisite kushirikiana nasi.
Sawa. Sawa, asante.